She has decided that her love iko kwa Jebo. Wacha ikuwe. Maybe I was not meant to be. We are not meant to be. Ah, yeah, mi sina shida naye. And I have accepted that. And even if moving on will be necessary, I'll move on. And I'm ready for
Bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa.
Yeah, hello guys, manze, this is Truektv kama kawaida, tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Asante tena kwa wale wote wameniombea. I'm okay right now, feeling better. Ni ile tuko mbali mbali kidogo but naweza sema na recover. So thanks kwa wote manze. Hey, wacha tu. You guys, you love me and I love you more manze. Shukran. So in this case, tuliacha story ya Kolo ikiwa very hanging. They left, ali left na bibi yake. I don't know, sijui ni bibi ama ni former, but bibi yake. Nilihave kumtafuta leo asubuhi, nikaget kuongea naye, nikajaribu kuongea naye, kubonga naye pale kwake kwa room. Nimepata tu by the way amejifungia tu kwa nyumba, haongei, like hafanyi anything. Kambongesha nini na nini, nikampeleka nje kidogo kidogo, pigo pigo na hewa nini. So sasa ndo ameget kukubali tuongee na yeye. Tuko naye tu. Acha tusikie vile kulienda, labda kama mke wake wako sawa na yeye, maana sikumpata pale, sijui venye, sijui action next yake. So Bwana Collins, uko aje bro yangu?
Mi niko poa, niko fiti.
Uko poa? Unajua sometimes ina happen mpaka watu wanafikiria it's as if niko side yako sana. Sitaki kulalia ndugu yangu Victor, unaona? And if they know, by the way, I think wewe ndo unaweza waambia ukweli, I always treat you guys equal. Unaona? It's only that napendanga kwenda na ukweli. Mahali ukweli huko ndio at least tunaangazia zaidi. Unaona? So, Bwana Collins,
Yeah.
I'm sorry by the way. I'm sorry for whatever will happen, but there was something ulikuwa umepromise you'll be ready to take it and haujitake. So I don't know exactly.
Okay, first and foremost napenda kusema mi niko poa, niko fiti na I thank God ashaniondolea kwa hiyo maneno ilikuwa very tough kwangu hiyo siku, but now I'm feeling okay. Niko poa na yani niko poa as in sijui niko poa aje, but I was vile ulinipata pale kwa nyumba, sasa nilikuwa na plan suicide ama kitu ingine.
Yeah.
Hapana, I was just talking to my God and I was talking to God until ikafika mahali yani na imagine God ako hapo sasa ni mimi na yeye. It was a direct conversation and we were talking and we were talking. Nimerealize tu ni majioni senye unakuja. So mi niko poa, niko fresh. I think after prayers kidogo hapo na hapo, I feel now I'm better. I am strong now. But niko poa.
Labda uniambie uko aje because niliwatch video ingine nasikia na tusiwa tusiwa pale unahara. So imenishangaza sana, tukasema okay, ni sawa. That's life also. Yeah, but I'm good. Yeah. To my fans pia mi nawasema mi niko poa by that. Yeah.
Mi niko fiti.
Yeah.
Mi can't complain.
I know you are worried because so many people are worried they never saw me kwa channel yangu. Now it's a day. Sija upload kitu pale, but I'm going to do something tonight.
You're going to do something.
Tonight, yeah.
So ndugu yangu, mi niko fine venye ulikuwa umeniuliza, sina ubaya. Ni kakitu kalinishika tu hapo saa 9 ya usiku. Je, hiyo siku nililala na stress mingi. Kaamka saa 9 ya usiku hapo. Mkidi wangu, mimi hukaa na mkidi wangu, so alikuwa njaa. Nikafikiria nikaona, so acha nimtengenezee cubes mbio mbio na nini. Nitengeneze kama yai mbio mbio. Sasa akili haiko pale, nikaeka cubes ndani. Why, my friend? Mi nilionja ile food, but I thank God by the way mtoi hakuaffectika. Lakini why? Ilikuwa noma. Ilikuwa noma saa hiyo hiyo kutapika nini. I thank God one of my boys alilala kwa ofe akiedit. Nini kata. Huyo ndo alishughulika ndugu yangu. Ilikuwa noma sana.
Yeah, we pole.
Mkuu, nakuheshimu.
We pole, pole sana. But I'm good. By then niko poa. But I was really frustrated kidogo. Yes, kuna vitu nilisema after the result I'm going to accept anything, whatever the outcome. But I've changed my mind.
What do you mean?
Yes, I've changed my mind and I have a reason why.
As in your mind,
Kuhusu, okay, I've accepted everything. Mi sina shida. Sina shida na result, sina shida na mtu yoyote. But what niko na shida na is respect. Yeah, respect is good, Jay. And if you work also with kuna team, wewe kuna team kubwa nyuma pale ya kamera, mkiwork vizuri na respect iko, vitu zinaendelea vizuri.
yeah. Really?
But respect that I'm being denied by Vicky imekuwa kwa another level. I watched that video. I never knew what was happening because I was off. But I want to say, kuna watu wamekuwa wakisema, "Oh, you knew this, mbona ufaint?" Okay, by then I had some problems, like chest problems. So chest problems, nilikuwa na umwamua kidogo before I came here in your studio. I never told you, but vile tu nilikuwa na hapa na ile nasikia tu vile nikasikia tu 0.00 and then I felt like I wasn't even breathing anymore. So I was struggling to breathe. But I thank God for your team. You had a good team. Hiyo inhaler ilisaidia sana.
Okay.
Yeah. But Jay, I want to tell you something. In your life, every man demands must have an in respect. Yeah, must have a respect.
So what do you mean, like you're not going to let go?
I'm not going to let it go that easily. You know, Vicky thinks that now because he has won
The test.
the test nivo. Sijaisha, story sijaisha bado. Kolo, I'm telling you today, and let this studio be the witness and the cameraman that I'm not going to let it go that easily. I wanted and I was ready to let it go that easily. But respect ni kitu ya maana. Yeah, you can't just deny me respect like that for no apparent reason and expect me nipeane. Why? I must make sure that hata nikirelease huo mtoto Michelle ako in safe hands. I'm not going. The insult was enough. And I was just, nilikuwa nakaa nikimwelewa. But ameshindwa kunielewa, amechukua that as an advantage. Eh? Why? Eh? Is it nini fair? Jay, I want you to tell me. Is it fair?
Okay, it's not fair. Okay. Even vile nilisikia akijibonga, hata mimi for real siku like. Na hata ilifika tu
Now I want you to listen this thing. Inaniuma sana. Na, hakuna kitu inaniuma kama I'm going to release Michelle aende to a father. Look at how he looks. How he brags.
Eh? I watched that video and I was very disappointed. I was very disappointed. And I am also disappointed why you never even cut that video. This is a shit that is uncultured, untamed, disrespectful nonsense. That is, yani, sijui. Me, I wonder which school that man went.
Unajua Bwana Kolo, huwa tunasemanga kila mtu ako na hasira. Unaona? Na huwa tunasema kila mtu ako na ujinga zake. Sijui kama unaniget. In this case, sitasema ndugu yangu Vicky ni mjinga, but ali react kama mtoto. Kwa sababu wakati mimi hata wakati tulikazi niliboeka na sikuboeka naye kwa sababu ya kusherehekea. Unajua ukiwin huwa unafurahia, right?
Yeah, which is good.
Yeah.
Yeah.
But the moment you fell off, hapo ndo mimi niliona, hey, ulikuwa unafaa, alikuwa at least unajua we are all human beings na tuko hapa juu ya kusaidiana. Unaona? Kolo, kutoka mwanzo mpaka leo tuko pamoja kwa sababu gani? Tunasaidiana. Unaona? Ingekuwa basi na kujanga tu na kuinterview na kuacha, hata saa ingine uko na shida zako na kosa hata kushughulikia 10 bob, huwezi kuwa unakuja kwa hii studio, right? Huwa una feel yenyewe you deserve kukua hapa and you deserve kujua ukweli, you deserve, yani una feel uko appreciated, right? Right?
Yeah.
So Bwana Victor, hiyo ndo kitu ilinibore na yeye sana. And I guess watu wengine walinijudge vibaya. Wakasema, oh, like singefaa kumuingililia, singefaa kumkasirikia. No, mi sikukasirikia Victor kwa sababu ya kuwin kwake. Alikuwa na right ya kuwin. Alikuwa na right ya kufurahia, but it's not good to be happy to celebrate while your brother is lying down. My dear friend, si mzuri ama namna gani?
Okay, maybe it's good. That's how we celebrate. That is good. Ni vizuri alikuwa celebrate. Okay, because celebration ni wewe uchague vile una celebrate. So he chose that. But I'm going to give my daughter, she's still my daughter. I'm going to let her go in a safe hands. I'm not going to allow my daughter to go and suffer with such a kind of a person. Wewe mwenye hata sasa kupata kuacha kama unaumia na it's just happy. What he did here. Ananikanyaga, who does that? He's on the top of the world. Yes, it's nice. Sijakataa, I'm the loser here. Sijakataa. Ananiita barren. Hata najua the reason why tumekuwa na hiyo nini for a long, very long time. Anajua. Ndio maana unasemanga don't poke your nose in other people's affairs. Vicky is pushing me. Na hiyo pesa nadhaninga kunayo, hiyo pesa, money is not everything, Mr. J. Money is not everything. Money is not the answer of everything. You might have a lot of them, but you don't have happiness. Yeah? Hauna utu. Niambie hapo ndani sasa unaweza sema nini? Now, if kama mimi mtu mkubwa anaweza fanya hivyo, na mtoto sasa atafanya aje? Vicky thinks that history is not there. History is there. And internet doesn't forget. Hata nikimrelease Michelle aende kwake, waende hivyo, na Michelle akuje kuangalia what he was doing, mi sijui.
True.
But that is disrespectful kuniita mimi ni barren. Ama nataka tuende tupimwe. Anataka. We can go. I'm ready. Hey, Jay, that is disrespectful. It's not good. That man really disappointed his teachers. The teachers who taught that man. Amedisappoint hata hiyo shule alienda amedisappoint sana. I don't know. I don't know if Vicky has parents. I don't know the kind of life Vicky was being brought. Hiyo kiburi. Hey, hata prezo wetu hawezi kuwa nayo kiburi. Hata the richest person in the world hawezi kuwa na kiburi kama hiyo.
Kuna kiburi ingine si ya wazazi tu peke yake. Kuna kiburi ingine sisi tukitafuta kakitu.
Now kiburi gani? And we are kiburi na we are living in the same state. What for? Huh? State moja ya naishi ndio mimi naishi. Kiburi gani ako nayo?
Jay, tell me. Hiyo si ni ujinga tu ako nayo imejaa hapa maji. Now he thinks atalea mtoto na mdomo na kiburi. Anajua how many times I went huko kwa manini nikirisk, huko kwa mijengo. Nikiangukiwa na simiti, anajua hiyo.
What about Make Michelle? What happened after?
Mama Michelle, wewe ndio unaniambia mimi nilimwacha hapa.
Hamkufuatana pamoja?
Mama Michelle haven't called me yet. And I'm not, mimi sina shida na Mama Michelle. But let me tell you, Jay, mimi sina shida na Mama Michelle. Mimi sina shida na Mama Michelle. And I've never, hata kama nifanyie nini, mimi namsamea. Because I don't have that nguvu ya kumpiga ama ya kufight. I'm just leaving Mama Michelle to God. Mungu tu amuonekanie. If she has decided that her love iko kwa Jemo, wacha ikuwe. Maybe I was not meant to be. We are not meant to be. Yeah, mi sina shida naye. And I have accepted that.
Yeah.
And even if moving on will be necessary, I'll move on. And I'm ready for anything. Right now, I'm just looking at my life and that baby. Don't I deserve peace, Jay?
You deserve.
Don't I deserve peace? I need that peace of mind.
You do, bro, you do. You do. And
Yes, shit happens. DNA inafanyika, watu lose. Yeah. I've had so many mafans wengi wamenipigia moja, even so many, yani a story, one, I don't know even what can I say. I don't know, wameniambia ma story. Mpaka nikaweka yangu kando kwanza chini. Shit happens. So mimi Mama Michelle mali hako, if kama naona I never gave her what she wanted, she could have told me instead of wasting my time for that period of time. 8 years is a lot of time, and I'm not even regretting it. I know I did my best. Jay, I know I did my best. Wanasema tenda mema nenda zako, and I'm ready to nenda zangu. I have tenda mema. I'm ready to leave. I'm ready to go. Let her do whatever she wants. Peace be with her. I'm not praying for her any harm. I'm not praying for her anything bad, negative. If she has found that Jemo is the best man he can be with, let him be. Let her be. Let her be. I'm positive minded and I'm ready to move on. Nataka nijenge my life. Okay, maybe I've been spending a lot of time nikishughulika kwa watu. Now it's my time. At least nijijenge. Yeah. I feel I want to do something 1, 2, 3. Nijenge, nitoke kwa hii situation.
True.
Yes.
Bro, mimi si
And don't see, no, you know, wanasemanga usione simba amenyeshewa ukasema ukadhani ni paka. That time iko. Ananyeshewanga but simba ni simba. Yeah, simba ni simba. If Vicky wants me, I don't know, Vicky want me to impregnate her wife so that akajue ati yo mimi nini? Mimi siko bare. Anataka nipee bibi yake mimba. Hey.
ako na bibi Vicky.
I don't know. I don't know. Mimi hata sijui. I wish ningepata bibi yake nione anakaa aje. How nimuulize tu anaishi na Vicky aje. Untamed man, disrespectful. He's a letdown to the society. Hey.
Wow. Yeah.
If Vicky anaona maza na if this case itaenda hadi kwa court, I'm ready for it. Iende hadi court. Sidhani there is law. Jay, there is law.
Yeah, true.
And I have proof. I have proof that Vicky is not a man enough to take care of Michelle. What he did here, siku ya DNA. Hata si angetulia tu basi apate DNA and then aendelee. But what nonsense is that? I am feeling that because najaribu kuona Michelle, how Michelle is going to live with that man. Yani nashangaa aje itakuwaje. Right now Michelle knows Huwa naenda kutembelea Michelle every weekend. Hata Sunday kesho, kesho I'm going to see Michelle. Na sitachoka, and I will always be close to Michelle. And that is what I've been saying, and that I'm not going to change that language. I will stand with the same language. Michelle is my daughter, and I love her very much. And when it means that I'm going to let her go, I want to let her go with a person who can at least raise her well. Mwenye anaweza pia fanya vitu nilikuwa namfanyia, even more than that. But it's not a disrespectful person like Vicky. What nonsense is that? All in the name that I'm a win. And ananiita mimi I'm a barren. Who does that? Eh? Anajua ni nini imetokea between me na Mama Michelle, ndio maana mtoto haijakuwa. Furthermore, God is the one who brings babies. Huwa mimi natengeneza, mimi naweza kutengeneza. I don't have any uwezo ya kutengeneza baby. I don't have J. Wewe kuna uwezo? You don't have. Only God is the provider who gives. Na akiamua bado asikupee, atakupea. Why? You know, I've been quiet, I've been, yani, mi shida yangu nikikasirika huwa sijui kuongea. I don't know. I'm a little bit like a stammerer, but I know what, when I talk, I talk. I talk with one language, I talk with one accord. That day yenye Michelle atatoka, I want to let Michelle go when I know Vicky can take care of him, of her. If Vicky can't, Michelle is not going anywhere. If kama ataka kunisue, let him go to wherever he can go and sue. But Michelle comes first. Michelle comes first. Let the world know that Michelle comes first. I'm not going to just withstand that disrespectful incitement. That's nonsense of the highest order. I'm not going. Jay, mimi sitakubali. Sijakata, yeye ndo mtoto. Na DNA yenyewe imetoka hivyo. Of which hata sijafuatilia DNA nione ilikuwa aje ndikatoka hivyo. I have not. But I respect that. But if ataendelea kama hivyo, asidhani vita imeisha, haijaisha. Haijaisha. Until aniprovie na prove to the world that he can take care of Michelle. And just poking your nose and talking anyhowly. That is unwise. And he's going to be the leader, a leader. What kind do you think ni nini gani atakuwa anafundisha huyo mtoto? Eh? Aya, okay, tuseme ameoa. Michelle ako hapa, ameoa. Alafu anaonyesha bibi yake madharau vile ananionyesha mimi. Unadhani Michelle atagrow aje? They want you to feel me. I want you to feel me. Am I making sense?
Yeah, you are.
Yeah, what is that? Mimi, I always keep quiet and look. Na nakupima. I don't think if Vicky is ready kulea mtoto. And if kama ako ready, approve. Mtoto ni wake. I only need the best for Michelle. Nataka siku moja aseme yenyewe, hata kama nimekaa na babangu, babangu, babangu. Babangu, babangu. Yaani mimi ni mlezi, si ndio babake mlezi. Hata kama nimekaa na babangu mlezi na huyu mwingine, enyewe ule mlezi alini bring up vizuri. Hey, I want siku moja akisimama na niembrace anasema yenyewe because of this man, even if he's not my father, even if he's not my father, Jay, nimefika mahali nimefika. Nitafurahia nikikaa chini nikifinya hivi TV naona this is Michelle I raised. Hata kama pesa imeenda aje, do you think money can nini ati anataka kurudishia pesa? Nani amemwambia mimi nataka pesa? Pesa inaweza nini? What I've done. Can you compare everything I did to that child na pesa?
Alikwambia atakurudisha pesa?
That's what he has been saying. Jay, ama wewe tena umenini?
Oh, pole. Labda alisema hivyo.
That is what has been said ati oh, kama ni pesa tutakurudishia. Anadhani inakuanga hivyo.
Oh yeah, kama okay. I thought like alikucall akakwambia. Oh.
No, I can't even pick his calls. Foolish man.
I keep quiet with a reason. I watch. I listen. Nikishaona ujinga yako and then I talk. Yeah.
True.
Hiyo ni nonsense. That's the worst nonsense. That's the worst thing anaweza kukuja tena anafanya mbele ya the world is watching. Kitu anafanya hapa. That is disrespectful number one. Yani, I don't know. On that fateful day nilikuwa na hasira. I never wanted to fight because I said let God be.
Yeah.
But if kama itafika hii story itafika hadi kwa court, itabidi imefika hadi kwa court, tutaenda. We will go. I don't have money, but I want to believe God is on my side. God is going to be my lawyer.
Amen.
Yeah.
Amen.
And proof I have. Hizo video ni tena tu ni download pale kwa YouTube and then nikuwe nazo. Yeah, and then niambie which kind of a father. Because we all at the end of the day here, Jay, do we want Michelle akue poa? Ama? Yeah. Kama tutaki Michelle akue poa, then we are doing that. Hiyo maneno yote imekuwa ni nonsense. Yeah, imekuwa ni ujinga. We want just the best for Michelle. And I want everybody to know. And akae chini afikirie. Hey, you have a mahali comment section. Hey, waseme ukweli kama nasema uongo ama ni ukweli. Do Michelle deserve Vicky? We must see Vicky approve. Approve ukweli mtoto anafaa anaweza lea. We are not looking at we were not after DNA result only. We were after the future of Michelle. After mimi yeye kuniacha akaenda kwa Victor. Then what? Life after me is itakuwaje?
So according to wewe, siko ubaya kwa hii swali kwa sababu I don't know whatever you're planning to do next, but do you think Mama Michelle is going to allow Victor to take the baby?
I don't know. I haven't talked with Mama Michelle yet. And now it has been weeks before nione Mama Michelle kwangu. And I came to realize that kila kitu amefanya back home wanajua. And that is a letdown. After everything I did, kama ni ng'ombe tumepeleka ya mahari. Everything. I have clean, I'm clean, I'm clean. But aliamua kufanya nini? Aliamua kufanya nini? Mimi sitaki kuongelea mambo na Mama Michelle. Mama Michelle kama aliona Victor, nani anaitwa nani?
Yeah.
Jemo ni mzuri kuniliko, ni sawa. Aende kwa Jemo. Jemo ako na vitu anampea mzuri kuniliko. It's fine. I accept that.
But I don't think like she's doing anything stupid out there. Maybe she's trying to, okay, mi sitaki niongelelee hiyo.
Okay, she's trying to do what, Jay? Nani, Jay?
Okay. According to mimi kwanza sipendangi kuongelea mtu wakati hayuko sawa. Unaona? The way alitoka hapa, I don't think like that woman is okay. Unaona? And maybe she's like anaogopa kukukaribia.
But anaogopa nani?
Unaona? Maybe sometimes guiltiness huwa ina hurt sana kuliko physical. Ile unaweza pigwa ngumi usikie uchungu ndio, but yenye inauma, yenye umetendea mtu kitendo mbaya, mtu yenye deserve, inaumanga zaidi, bro, especially the moment that you'll come to realize that. Unaona? So I'm telling you this for not, si lazima uichukue, but it might help you. Usimjamie sana. Na at this time kwanza, this moment, I saw her, she cried a lot wakati ulikuwa chini. She like alifanya everything to make you feel okay ama feel better. That means she still love you. And I don't want to tell you like uchukue mrudishe. No, that is you, that is your life, that is your life.
Now, Jay, I want to ask you something.
Before you ask me, let me finish it. So the way nilimuona, I don't think she's right, she's fine, because nampigia simu achukui, mimi achukui simu zangu, sawa. And I guess mi napendanga kufuata ama kuchunguza kila kitu after nimefanya, unaona? Siwezi taka hata wewe huwezi furahia labda kitu mbaya ikimhappenia, right? Hauwezi. Na maybe she was out there trying to kutafuta, kungoja hii akiomba Mungu zake ukweli tokea mtoto ni wako.
Yeah, I can't. I can't.
But mbaya, I'm sorry, but mbaya ama mzuri, Haikutokea. Unaona? So maybe she's not fine, she's not okay at all. So try your best wakati unaenda ku make conclusion yako ama wakati unaenda ku decide your final decision, at least try to think about her, try to think about venye anaweza kusaidia, especially part ya Michelle, kwa sababu mnaweza saidiana sana kupatia Michelle a better future. Sijui kama unanipata. Tafadhali.
Nakupata, but I want to tell you, Jay, I want to ask you something. Why do people marry?
Why do people marry? They marry, okay, according to mimi, you marry when you're ready to marry.
But the main reason to marry, so that you come together.
You come together, yeah.
If kama mlikuwa kwa relationship, you come together. So no, you be one. That's marriage. It brings two people together. That's why you do a wedding and everything, and then they say you share one thing. You are one.
Yeah, exactly.
Ndio.
Yeah.
Now, kuna kitu pale inaitwanga for better for worse. In sickness and health. Yes?
Exactly.
Now, utaniambia my wife is just going to be with me the part of good health. In that part of for better. But ikifika for worse, is nowhere to be seen. Is nowhere to be seen. Now, can you solve problems by run away from the problems? We don't. Now, what Mama Michelle did was very unwise. And nilipata kama hapa tumeagree vizuri. Okay, tulikuwa tuna disagreement kidogo. But at the end of the day nilikwambia alikuja ka agree. Then what made her akuje kuniandikia barua na aende? And ever since hata kupiga simu, hata kama umeenda, unapiga simu wenyewe una nini? If you love someone, you unamtextingi. I know it's very difficult. I know mkipigana najua. But if you love somebody inside at the bottom of your heart, una feeling tu text, una feeling tu mcall. Hata kama tu hata shika simu, you call. After what happened here and akaona viki vitu anafanya, where is Mama Michelle? I'm not talking bad, I'm not against her principles, but kitu najaribu kusema, whatever she did was unwise. But I thank God I'm still alive.
Yeah.
Yes, this 2022 imekuwa tu mbaya kwangu ever since January till to date. But I'm thanking God because heri tuanzie, wanasemanga heri mwanzo mbaya kuliko kuisha mwisho mbaya, si ndio?
Yeah.
Yeah, better you start with agony and mabaya mabaya, lakini uishi umemalize vizuri.
Exactly.
I'm going to make my decision. But before I make my decision, I want you to call me Mama Michelle. I want you to call me that Jemo. We sit as men. Mama Michelle akwe hapo, Jemo hapo na mimi hapa. And then Mama Michelle to decide. Because right now, my head is, I've just concentrated all my head kwa Michelle and my life. Kwa sababu mimi sitakubali Mama Michelle aende atembee huko. My friend, kuna ugonjwa huku nje. We have diseases. Mimi sitakubali aende nitafutie disease anakuja nimalizie nayo hapa. Wewe unaweza kubali tu mtu anaenda kutafutia nini anaenda anakuletea? I can't. I also love myself the way she love herself. I love myself. And wasemanga love, even the Bible is saying love your neighbor as you love yourself. How can you love your neighbor and you don't love yourself? You must love yourself first so that you can love your neighbor.
True.
Yes. Ni hivyo mimi hakuna kitu kingine naongelelea Jay. Iko hivi. If Mama Michelle want us to talk, I'm not going to talk unless she comes with Jemo. Jemo akwe pale, yeye ako hapa na wewe uko hapa na mimi niko hapa. And then we talk as good people, as grown up. You have handled so many cases.
Yeah.
I've heard people saying you have handled so many cases. I am one of them. You're not going to let me down this.
I'm not. I promise.
Right now, inanibidi tena niende niongee na watu wangu because they wenyewe I feel I haven't talked with them tangu sijui lini.
Bro, let me tell you one thing. Everything is going to be all right.
I don't have any problem. I trust in God, absolutely everything's going to be everything were good, But I was living a fake life. Right now things are bad, but I know wanasemanga life is like a circle.
Exactly.
If kama unaendelea vibaya, the next ni mazuri. So I know mazuri inakaa mtu hapa mbele. I wish Mama Michelle was here to witness that mazuri na come. But it's not where it's not. Yani fanya hivi. Let me go and rest. We're going to talk. I can't talk hapo mbele hapo. Me, I don't know. But I've said, I've talked with my people, I'm good and strong and ready to say, nini, ready to face this nini, this issue.
Yeah.
I'm ready.
So yeah. And I want you to go and do a video to your channel. Tell them you're okay. Okay? Guys, I'm with
And you guy, maybe sasa waambie wa subscribe, they can nini and follow me there.
they subscribe.
Hey.
Okay. Guys, by the way, Mankolo is fine. He's doing okay. I promised. And I'll promise again, bro. I'm going to take care. I'm going to be the last man. If that happiness, your happiness ikikuja, if that happiness is coming, I'll be the one. Kama ni harusi nilikwambia kamera ziko. Kama ni nini, kila kitu iko. I'll be doing that. You're my brother. No.
And yeah, and I appreciate that.
We are going to stand together, and I'm going to stand with the truth, not together with Collins to defeat nani Victor. No. I'm going to stand with truth. Collins akifanya ujinga, I'm not going to stand with you, bro. I'm going to kashifu you until you do something, you do it the right way.
I wish you were kashifu Vicky. I wish. You have given Vicky so much nini. I don't know why.
No. If you watched the video, tulikosana mbaya sana.
It's fine.
Unaona? But at the end of the day, God is going to do something. I know. I'm a big believer, bro. I do believe in God and I believe something miracle itafanyika, unaona? So guys, shukran for the support. Shukran for listening to this conversation. I'm sorry for taking your 35 minutes listening to me, listening to us. But I know you are there. You are always there to support this team. Maze, again and again and again, I say thank you. Thank you for checking out, for everything. Mi sijui nitasema nini. You guys, you are my family. If you've not subscribed, please mind subscribing, turning that notification bell on. Itasaidia sana. Shout out to my team today. Bwana Kata, hey, this guy alali bwana akifanya kazi, and Mr. Offset, Tunchee. Yeah. And guys, by the way, we do this wedding coverage. We do any shit with camera. Sorry for using that word. We do any. Oi, napenda kutumia shit, lakini word yoyote, kitu yoyote inahusikana na camera, we are good to do it. If you have a movie, if you have anything, you want a director, you want a team, you want what? Adverts, good. Yeah, we're good. By the way, we're going to release that advert, right? Yeah. You want to advertise with us, tafadhali ingia pale. We're going to like tutawachilia kila mahali pale mtatupata FB nini na nini na nini. I am sure Offset and Carter they are busy wakishughulikia hizo vitu. Still bado hatujachukua camera, guys. These people are busy still creating that group and many like tunafanya vitu mingi, guys. I appreciate a lot, and soon than ever vitu zitajileta, zitakuwa poa and everything will be alright. Thank you, thank you, thank you. Keep supporting, keep subscribing. Like, we do appreciate. One Kenya, one love.